Ya watoto. Watoto mko? Watoto mko? Bwana asifiwe. Watoto mketi ama mjooni hapa.
Watoto mnaitwa hapa mbele.
John, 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 tusikize hadithi ya watoto. Hey, good, good, good. Good, good little girl. Hey, we have only girls. Where are the boys? How comes? Hey, it's something interesting. Ni kweli? Is it true what I can see?
Mmoja ako mdogo.
Oh, ako. Wako. Lakini hii rika nani atatuombea? Mmoja jitolea tuombee. Nani yule? Ni wewe? Ni wewe tuombee.
Thank you, Lord, for the story. May you bless it and bless us too. Amen.
Thank you, thank you. Nataka kuwapea hadithi. Kuwapea nini? Hadithi, a story. Zamani zile kulikuweko na familia moja. Kulikuwa na nini? Familia moja. Ile familia ilikuwa na watoto wawili. Watoto wangapi? Wawili. Tuwapee jina. Mtoto mmoja tumuite nani? Mtoto mmoja tumuite nani? Tumuite nani? Mpe jina ya mtoto. Tumuite nani?
Roho njema.
No? Roho njema. Oh, roho njema. Good. Mtoto wa pili tumuite nani? Gladys. Clarice. Oh, kulikuwa na watoto wangapi? Wawili. Mmoja alikuwa anaitwa Roho Njema, mwingine alikuwa anaitwa nani? Clarice. Sasa Roho Njema alikuwa darasa la 6. Tuseme grade 6. Alikuwa grade 6. Na Clarice alikuwa grade 3. Kumaanisha wote walikuwa shuleni. Na sasa kawaida wao wakitoka shuleni walikuwa wanaishi kijijini, si mjini. Wakitoka nyumbani, mama anawaambia kwamba mkija wewe Roho Njema mkiwa na Clarice, mwende mteke maji, mlete, mtafute kuni, mfanye nini? Mlete. Kitambo nifike jioni nikute ya kwamba umeandaa chakula cha jioni. Cha jioni. Ikawa ndio tabia yao. Ndio tabia nani? Yao. Wakitoka shuleni wanaenda kufanya ile kazi. Wanaenda kufanya ile nini? Kazi. Mpaka siku moja Roho Njema akaingiwa na roho mchafu. Akaingiwa na roho nini? Anaitwa Roho Njema, lakini roho chafu ikafanya nini? Ikachafuka. Akaambia Clarice, akaambia nani? Kwani hapa sisi ni watumwa? Ni nini? Si kazi ni wazazi wetu wanapaswa kufanya. Wakasema hatuendi kuteka maji wala kutafuta kuni wala kuandaa nini? Chakula. Akachukua karatasi wakaandika kuna mgomo. Kuna nini? Mgomo. Ukweli wazazi walipokuja jioni wakakuta hakuna maji, hakuna kuni, chakula bado haijaandaliwa. Walipokuwa wanashangaa kuuliza, wakaangalia wakaona kuna nini? Kuna mgomo. Ni mama alifika akiwa wa kwanza. Sasa mama akaangalia akashangaa. Baba alikuwa anafanya kazi mbali, kwa hivyo alikuwa anakaa na mama nyumbani sana. Mama alipoangalia na akaona vile kulivyo, na akawaangalia, akaenda akaandika akasema mgomo ni uendelee. Mgomo ufanye nini? Uendelee. Wao usiku huo si wote wakalala. Kuna chakula? Mama akalala, watoto wakafanya nini? Wakalala. Ikafika asubuhi. Kama kawaida akawaamusha. Kuna maji ya kunawa uso? Kuna kitu ya kufuata breakfast. Wakaenda wapi? Wakiwa na nini? Na njaa. Mama akajiandaa akaenda sokoni. Walipokuja saa 7 walipata chakula. Kuna nini? Mgomo ungali huko. Na sasa huo mgomo ulipoendelea, ilipofika jioni akasema mgomo uendelee. Uendelee. Jioni tena hakuna maji, hakuna kuni, hakuna kuandaa nini? Chakula. Mama akaja akakuta ni vile vile. Mgomo unafanya nini?
Mama kwa kitanda cha, watoto kwa kitanda cha. Ilipofika asubuhi, hata wakajisikia hata mwili wao umeanza kufanya nini? Kulegea. Hey, hawakujali, wakaenda shuleni. Walipokuwa wanaenda shuleni, wakaenda akiambiana, huu mgomo unatuumiza. Mgomo unafanya nini? Unatuumiza. Sababu mama anaweza kuwa anakula huko, anakunywa wapi? Lakini huu mgomo unafanya nini? Unatuumiza. Sasa wakasema mgomo ufanye nini? Wakaenda shuleni. Walikuwa wanaenda kiongea njiani. Saa 7 hata hakuja nyumbani. Kwa sababu anajua hakuna kitu. Ilipofika jioni, walikuja wakiokota kuni kwa njia. Kuni kwa wapi? Wanapofika nyumbani wako na nini? Na kuni. Sasa walipokuja wakaandika hapo chini, unajua hapo kuna mgomo, mgomo ufanye nini? Wakaandika hapa mgomo umekwisha. Mama alipokuja akapata ukweli, maji iko, kuni iko, na anaandaa nini? Mama akaandika pale na mgomo uishe. Wakaendelea kwa pamoja, wakaendelea kuishi na kukaa katika ile boma wenyewe. Wakaona hakika walikuwa wanajiumiza. Hii hadithi inatufundisha nini? Nani anajua vile hadithi inatufundisha? Inatufundisha kwamba sisi kama watoto wadogo tutii wazazi wetu. Ile kazi wanatupa tufanye. Tusione kana kwamba sisi ni watumwa, slaves. Sisi ni watoto watiifu kwa wazazi wetu. Na jambo lingine, kwa hadithi nyingine inatufundisha kwamba tusifanye mgomo kwa Yesu. Yesu anapokuja, anaposema twende kanisani, twende wapi? Kanisani. Si kwa faida ya Yesu, ni kwa faida ya nani? Yetu. Anapotuambia tumtolee zaka na sadaka, si ati kwamba ni masikini, ni kwa sababu ya ajili yetu. Anaposema tumuimbie, si ati ya kwamba Yesu ana wa kumuimbia, ni kwa sababu ya faida yetu. Usijali, utanyamaza. Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba maisha ambayo tunaishi, wakati ambao tunashirikiana, tunafaidika kuliko wale wanaotuongoza. Na Mungu atubariki. Nani atuambia tumalizie maombi? Atumalizie hadithi. Ni wewe? Good.
Oh God bless me, oh God bless me, oh God bless my church. Keep away from much, keep away from much. If I pray, in Jesus' name I pray, amen.
Thank you, thank you little children. Twende tuketi. Bwana asifiwe.